Greetings, mambo vipi wadau? Leo nataka niwamalizie part 2. Kabla sijaendelea guys, please take a second or two, hit the subscribe button. Utakuwa umenisupport sana. Tulikuwa tumefikia pale jamaa wetu sasa kazi imeisha na jamaa na wife wake wanaanza kubishana, sababu jamaa ameanza kusota, mambo yakawa hayaendi kawaida kama vile yalivyokuwa yako mwanzo. Ugomvi uliendelea, kukosana kwa vitu vidogo vidogo, walikuwa wanakosana na kila wakikosana ina escalate, inakuwa big issue. So aliendelea na maisha. 6 months baada ile kazi imeisha, ikawa imefikia mahali kuwa sasa hata hii relationship imekuwa kama ni mzigo. Watu wakikosana inafaa wakae chini na wasolve hizo issue kiutu uzima, lakini sasa ni kama hao wenyewe binafsi katika kusolve mambo yao ilikuwa ni mtihani. Ilifikia mahali wakaona kila mtu afadhali ashike njia yake. Huyu jamaa ameturn kuwa violent, yeah. Nampiga sana yule msichana. Alijaribu kumwelezea mamake, lakini pia anamwambia we vumilia tu, endelea kuvumilia, si unajua mambo ya wazazi, sio rahisi kukwambia we toka uje nyumbani. Sasa alikuwa anamuencourage mtoto wake aendelee kuvumilia, lakini msichana akaona hapa nikiendelea naweza nikaumizwa ama hata nikasafirishwa kwa baba kasafirishwa. Kwa hivyo yule msichana akasema enough is enough, na ni heri tu arudi tu kwao, aangalie venye ataanza maisha ama ataendelea vipi. Juu sasa huyu jamaa ni kama pia amechanganyikiwa psychologically. Kwa hivyo yule msichana alipack vitu vyake, nguo zake za mtoto wake, akamtaimishia huyu jamaa ameenda zake kibarua sha, akatoka. Hata hakumwambia kuwa anatoka siku hiyo. Alichukua tu kile ambacho anaona kitamfaa akatoka. Alipotoka, first destination ni wapi? Kwao. Kaenda kwao nyumbani. Mamake mwenyewe alipomuona, venye alipomuona anaingia, alijua hapa kuna kitu hakiko sawa, juu hata zile moods hayuko katika mood nzuri, anaonekana yuko na huzuni fulani. Unajua kama vile mtu akiwa kuna huzuni fulani, hata kwa uso pia unaweza ukasoma ukajua huyu kuna kitu kinamsumbua. So ndio mamake pia alijua huyu mtoto wangu kuna kitu kinamsumbua. Kakaribishwa nyumbani, akakaribishwa pale, haya, kakula chakula, then mamake sasa akamuuliza, mbona umekuja, kuko na shida gani? Na unaonekana hauna furaha, ni jambo gani linakusumbua? Kwa hivyo yule msichana akamwelezea kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na pia akamwambia, nimekuwa nikikuelezea lakini wewe hauamini. Mimi ndio ninaona ile shida ambayo ninapitia, ndo nimeamua kidogo nimpe time yake pia ameditate ama ajifikirie zaidi, kama bado yanihitaji atakuja tuje tu tuongee haya maneno. Kama hata kuja tutajua basi ameamua, lakini yale mambo ambayo nimepitia huko ama ninapitia huko siwezi, nimefika mwisho. Kwa hivyo yule mama kamsikiza mtoto wake, akaona haina haja kumlazimisha ama kuanza kumpokea, akabidi kubali, akamwambia wewe kaa hapa, ni nyumbani na tutaangalia venye kutaenda. Amekuja na mtoto wake, mtoto hapo anaelekea Mwaka wa tatu sasa, 3 years old. Sasa pale nyumbani yule mamake pia alikuwa ni ako na biashara yake, akamwambia, wewe kaa hapo utulie. Pia advantage nyingine pale nyumbani kwao kulikuwa kuko na msaidizi, house help. Hata kama yule msichana alikuwa ni apate kazi ama awe atajihusisha na kazi nyingine za kujisustain, ilikuwa ni rahisi juu kulikuwa kuko na house help ambaye anaweza hata akamwachia yule mtoto na akaenda akafanya shughuli zake akarudi. Juu saa mtoto ashakuwa miaka 3, pia mambo na breastfeeding ameacha. Ikafikia mahali akaona, ah, huyu mtoto sasa amuenroll shule. Kwa hivyo alimuenroll yule mtoto wake shule. Yule jamaa, kumbuka, hajakuja hapo nyumbani kuja ku either hata ku reconcile. Kwa hivyo alipoanza shule pia majukumu yakawa yameongezeka, akaona kukaa pale nyumbani pia kama pia anampatia mzigo yule mamake, akaamua aanze kuangalia vibarua vya hapa na pale. Kwa bahati nzuri kukaa kuko na rafiki yake yuko Nairobi. Yule rafiki yake akampigia huyu msichana, since uondoke uachane na bwanako, maisha yanakupeleka vipi? Akamwelezea, akamwambia, lakini kuko na mama mwingine hapa anahitaji mfanyikazi wa nyumba. Kwa hivyo kama uko interested, naweza kukuconnect naye, muje muongee, muelewane bei, mkielewana sawa, pige kazi juu anatafuta house help urgently. Ah, yule msichana akaona basi hii ni kama bahati, maana pia naye alikuwa yuko katika harakati hiyo ya kutafuta kibarua. Ilipofika jioni, mamake alipokuja akamwelezea kuwa kuna rafiki yake amemwambia kuna kibarua kimetokezea, anaonelea aende akajaribu. Mamake akamwambia sawa, pia venye huyu mtoto ashaanza shule, kuna mahitaji mengine mimi pia wewe ukiwa uko na kazi unaweza ukanisaidia, mimi nitakusaidia, na pia wewe ukiwa na kazi tutamsaidia huyu mtoto. Sawa. Akampigia yule rafiki yake akamwambia, basi mimi hata kesho kutwa mimi ninakuja nije nionane na huyo mwenye anahitaji house help, then nianze kazi juu pia mimi nataka hiyo pesa. Mtoto wake akamkabidhi yule house help wao sasa, na pia atasaidiana na mamake. Sawa. Msichana huyo akatoka ushago kwao anaenda Nairobi sasa, anaenda akaangalia ile kazi kama itaingiliana au ataanza. Kafika nyumbani kwa yule rafiki yake, the following day akaenda akaonana na yule tajiri ambaye anahitaji house help, wakanegotiate pale terms and condition, kazi itafanywa vipi. Siku iliyofuata akaanza kazi, na pia alikuwa anaishi pale pale kwa yule bosi wake, unaona, anafanya kazi na anaishi pale pale kabisa. Kapiga kazi pale, alipomaliza miezi 8 yule rafiki yake wa kwanza aliyemintroduce kwa hii kazi ya kwanza akamwambia kuwa kuna kazi zimetokezea Gulf Uarabuni. Akamwambia sasa hizo kazi zinaendea vipi? Huyo msichana hajui hata form ni gani. Ndo akamwelezea kuwa unahitajika kitu fulani hivi na hivi na hivi, akamwelezea requirements zote. Ah, na mshahara ni vipi? Akaambiwa pia mshahara. Ah, akaona basi hii basi ndio deal sasa. Kwa hivyo alitafuta vile vibali vyake na akafanikiwa kupata vile vibali. Yule rafiki yake akamconnect kwa agent, akaenda kwa agent, akaenda akasubmit vibali vyake. Huyu mama huku ambaye amemwajiri kazi hajui kunaendelea nini, alifanya kimya kimya. Kila kitu kilipokuwa sawa, Amefanya process yake yote, ameenda kwa training, ameenda medical, ako na passport shapeana, na katika medical alitokezea yuko sawa kabisa, hana tatizo lolote. Iliyofikia bado 2 weeks sasa asafiri, juu kila kitu kilikuwa kiko sawa. Akamwambia huyu bosi wake kuwa yeye hataweza kuendelea na kazi juu amepata kazi nyingine ambayo anaona itakuwa muhimu kulingana na mahitaji yake, itamsaidia vizuri. Sasa yule bosi wake akamwambia, "Kwa nini bwana unaniondokea na tumeishi vizuri, hatujawahi kukosana?" Yule msichana akamwambia, ndio najua hatujawahi kukosana, lakini kumetokezea opportunity nyingine ambayo sitaki niikose, lakini mimi nikiondoka nitakutafutia, nitakuconnectia msichana mwingine kutoka kwetu, nikuletee muje muelewane, then aendelee. Akamtafutia msichana kutoka huko kwao Shago, akamleta akamconnect na akaanza kazi. Huyu msichana wetu sasa ako na wiki 2 asafiri sasa. Akarudi kwao nyumbani kwa mamake, akaenda akamwelezea kuwa mama, sasa hivi nimepata kazi nyingine ambayo hata sitaifanyia hapa Kenya, nitatoka nitaenda nchi nyingine. No, unaenda wapi? Naenda Uarabuni, na hiyo nchi ilikuwa ni Oman. Alikuwa anaenda Oman kwenda fanya kazi ya house help. Kajipanga hapo sasa. Katika ile kusubiri zile wiki 2, akaa tu yuko online ana chat kuchat kuchat, akapatana na jamaa fulani anatoka huko huko kwao Ushago, lakini anaishi Mombasa. Ni ile sasa, ni kama ile walikuwa marafiki utotoni. Kwa hivyo ikawa pia kuconnect si kitu kigumu juu wanafahamiana. Wakachat, jamaa karusha ndoana tayari, hakuchelewa. Si mnajua mapenzi ya online. Jamaa karusha mishipi. Katika ile kuongea yule msichana akamwambia, lakini mimi niko huku nyumbani, niko Ushago na wewe uko Mombasa. Sasa wewe uko mbali bana, na isitoshe sasa hii mimi siko na pesa ya kuwa hata naweza nika travel kutoka huku mpaka huko Mombasa. Jamaa akamwambia fare tu peke yake ya kutoa huko home uje mpaka Mombasa ndo shida, na kutumia hiyo fare uje. Unajua waume ikifikia hapo huwa anaweza fanya chochote ili mradi tu uwe katika 18 zake. Kachati pale mapenzi ya online. Kumbuka sasa bado wiki 2, sasa muda unaendelea kuisha, siku zinaenda. Yule jamaa akamtumia fare, demu akasema kwani iko nini? Hata mwenyewe niko karibu kutoka Kenya, si niende nikajipe raha tu ya hizi siku ambazo zimebaki, then niende zangu mimi nikaendelee na kazi zangu. Akachukua gari mpaka Nairobi, Nairobi akachukua gari za Mombasa sha mpaka Mombasa. Fika hapo Coast Basi, jamaa yuko hapo anamsubiri, akamchukua. Juu walikuwa wanajuana toka ni watoto. Jamaa akamchukua pale Coast Basi, kaenda naye mjengoni. Alipofika mjengoni pale, kaambia hapa ndo nyumbani. Jamaa ni bachelor, hajaoa, unaona. Kwa hivyo kaambia hapa ni nyumbani, we feel free.
Lakini sasa msichana anahesabu wiki moja, amekuja tu Mombasa kuja ku have fun na ile kusema goodbye Kenya. Alikuwa anasema goodbye Kenya in style. Sasa walienjoy, jamaa akampeleka akamwonyesha mashimo ya Mombasa, akampeleka Pirates kule, Jomo Kenyatta Public Beach, akampeleka Fort Jesus, akampeleka Mama Ngina pale, yani kumwonyesha jinsi Mombasa ilivyo. Demu basi alifurahia sana. Kwa hivyo alispend almost one week pale kwa yule jamaa, one week mwanaume na mwanamke wanaishi nyumba moja, wanalala na kuamka nyumba moja, lazima vitu vifanyike. Na kumbuka alikuwa ashafanya medical na kila kitu kiko sawa. Yule jamaa aliyekuwa naye kule Mombasa hakuconsider kwenda hata kwa test, waende wakaangalie kama yuko sawa ama vipi. Aliassume tu, alipima na macho, akaangalia, akaona huyu yuko sawa. So alispend ile almost one week pale, na ikafikia sasa ni arudi zake home ushago, ndio aende akajitayarishe tayarishe, pia aangalie mtoto wake venye anaendelea. Alirudi kwao ushago, kaenda akapanga kila kitu chake ambacho atahitaji katika kusafiri. Siku ikafika, kaenda zake Nairobi, asha contact na yule agent wake na kila kitu kikawa sawa. Msichana akachukua ndege mpaka Oman. Naona ametoka kupiga raha wiki moja, amerudi kwao, amechukua ndege, ameenda Oman kwenda kufanya kazi.